Juzi nimepanda kwenye daladala. Nimepanda kwenye daladala bwana, nimeona nilikuwa sijajua, sio nimeona, nilikuwa sijajua mimi. Mimi nimekutana na mama mmoja hivi, nilikuwa nimekaa kwenye siti. Alikuwa sio mama mtu mzima, mdada alikuwa amesimama. Sasa alikuwa amevaa sketi, lakini sketi fupi. Si unajua tena wadada sasa hivi hawajiamini. Ndivyo unafaa vitu fupi ili tuwaoneone, kwa sababu wanaamini hatuwaoni. Wote sisi tunawaona, lakini wanaamini hatuwaoni. Kwa hiyo wanadada vaa vitu fulani hivi tuwaone, wanahisi wanafikiri labda wanatushawishi. Kumbe ni kwamba wanatushawishi tu kwenye swala zima la tendo, lakini katika uhalisia ni kwamba hamna chochote. Ni hivi, yule dada bwana alikuwa amesimama, kuna tukio lilitokea akahisi mimi nimemdharau. Alipokuwa amesimama, mimi nikawa miguu nilipoangalia nimeona kama mihogo, kama mhogo wa kuchoma huko. Kahisi labda kabla mhogo wa kuchoma, mimi nikamsukuma ule nani, nikamsukuma nikamwambia bana, samani, huo muhogo wako wa kuchoma si ungeweka kwenye mfuko, mbona umeuacha wazi? Ah, kumbe bwana sio muhogo wa kuchoma. Kumbe ulikuwa sio muhogo wa kuchoma bwana. Huwezi amini bwana. Ulikuwa ni mguu. Yaani wadada sasa hivi wanapotea kweli kweli katika swala zima la kujikoboa. Kwani mna shida gani? Wewe mbona ulivyo tu ni mzuri, huna shida yoyote mpaka ujikoboe, mnajikoboa mpaka basi. Yaani mnajikoboa hadi kero. Kuna mkoa mmoja sitautaja ndio unaongoza kujikoboa. Yaani kila unayekutana naye kajikoboa. Jitu mpaka limeungua upande mmoja kama liko vitani. Yaani bado siku ya mwisho unasubiri kuchomwa kwa sababu una madhambi kibao. Huko bado unajichoma mwenyewe huko na mavipodozi ambayo hayaeleweki. Nini shida? Haya. Hilo nafikiri mmenielewa, sijui kama mtalifanyia kazi au mtajua nyinyi wenyewe na Mungu, lakini kujikoboa sio issue, sio kwamba ukijikoboa ndio utaonekana. Hapo mimi nakwambia mpaka.